Tunaona posti nyingi sana ambazo za Harmonize amekuwa akiposti ni kuhusiana na ngoma yake ya Single Again ambayo tunaona inafanya poa sana, lakini pia yeye kupitia IG yake upande wa Insta story amesema kwamba kwa nafasi alionayo sasa hivi ya kuwa single hatoichezea hata kidogo, na ameweza kutoa ushauri kwa watu ambao wameweza kuwa single. Anasema kwamba kuna watu wengine wanatamani sana kuwa single, lakini imekuwa ngumu kwao kuwa single kutokana na matukio ambayo wameweza kuyapata. Unajua Harmonize aliweza kuweka bango maeneo ya Dar es Salaam pale Posta, na ile bango linasema kwamba ni single again, lakini pia amesema kwamba yeye anafurahia maisha haya na pia atakuwa single milele. Kwa hiyo ameweza kutoa ujumbe huo, na hii inaashiria kabisa kwamba hamuhitaji tena mwanamke katika maisha yake, na kwa maana hiyo basi ni kwamba hata Kajala maanake hamuhitaji, hamuhitaji kabisa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize amechoka, mapenzi yamekuwa yakimletea simanzi kubwa sana, na kiukweli hakuamini kitu ambacho kimeweza kutokea, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameweza kukerwa sana, na akaandika you got it. Sasa tunaona ameweza kukaa nyumbani kwake akiwa anatoa ushauri kwa watu. Sasa maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Tunajua ni celebrity mkubwa sana hapa Tanzania. Mmoja anasema kwamba mbona mimi kama unaongea na mimi tajiri, au sio? Aha. Mwingine anasema kwamba ukipitia komenti nyingi sana za Watanzania inaonyesha ni jinsi gani hii nchi imejaa watu walio na akili ndogo tena zenye chuki kubwa sana. Aha. Kwa hiyo huyu sijajua anamaanisha nini, lakini inamaanisha kuhusiana na Diamond pamoja na Harmonize. Ehe, haya sio mada yetu. Mwingine sema tumekushtukia unataka tuteseke wote, kuwa na mke raha sana. Mwingine sema love is beautiful though if and only if you find your soulmate. Manake unapompata your soulmate ni kitu ambacho ni kizuri sana, na kiufupi tu ni kitu kizuri kuwa na mpenzi. Mmoja sema dogo mmoja na sabufa, beseni la vyombo na godoro na pisi nne na zote kali. Wewe una magari, unaishi mjengo wote huo, una jina kubwa fupo single umerogwa kaka, sio akili yako, muone Mwamposa. Manake au sio? Manake kuna madogo janja tukitaa kwa namna moja ama nyingine wana wapenzi ambao kiukweli wanawapa furaha. Umesema ulituambia kuwa single mjeshi na wallpaper ya simu yako nimeona ni mwanamke. Na mwingine ameona kama mimi, manake kuna wallpaper. Au sio? Haya, mwingine anasema kwamba mpenzi wako anachepuka. Harmonize mwingine anasema kwamba usiwatishe wenzie, pambana na hali yako. Maneno hayo unarudia tu Oscar, unarudia tu Oscar FM anaongea kila siku. Haya, maana yake ni kwamba maneno anaongea Harmonize sio maneno ambayo ni naweza kusema kwamba pengine ni mapya. Kila siku yanazungumzwa na Oscar. Mwingine anasema kama imekushinda wewe usitumotivate, acha sisi mapenzi yatuue. Kwa maana yake inaonyesha kabisa kwamba waache watu wafe na mapenzi yao. Mwingine anasema sana mjoba, muda ni wakula msuba. Mwingine anasema kwamba yani nafasi yangu kumbe Mawanja anaitafuta. Haya, mwingine anasema unazidi kupiga panapouma tu, au sio? Haya, amesema baada ya soko la wadada kufungwa. Haya, amesema akarukia rukia mapenzi yote yakagonga ukuta, sasa anashauri wengine kuwa makini. Yes, kama kawaida nashukuru sana kwa time yako. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.